Jopo la kumchunguza jaji wa mahakama ya juu Philip Tunoi limeandika ukurasa mpya wa kuvumbua ukweli kwenye sakata ya mlungula kwa kufika katika kituo cha mafuta panapodaiwa kuwa ndipo hongo hiyo ilipopokelewa. Mpuliza kipenga Geofreey Kiplagat alitoa maelezo ya mambo yalivyokuwa siku hiyo na kisha jopo likarejea jumba la mahojiano. Francis Mtalaki ana maelezo kamili.
Kituo hichi cha mafuta katika barabara ya Waiyaki ndipo panaposemekana kuwa Gavana Evans Kidero na kundi lake walikutana na jaji wa mahakama ya juu Philip Tunoi na kupokea hongo ya kima cha shilingi milioni 200. Sinema ya kilichojiri ikaonyeshwa kupitia mpuliza kipenga Geofreey Kiplagat, jinsi magari fanana yakatumiwa na begi kupitishwa hadi kumfikia jaji dirishani.
And then this window was drawn. This window was drawn as was this one. And then the judge here waved to governor, who I identified by his traditional, I know these people because they are public figures. It's the judge told him, umeona ni mimi mwenyewe.
Baada ya hapa walielekea kuendelea na kikao cha kumpiga msasa Kiplagat, wakili Fred Ngatia akitilia shaka mchango wa mawakili Issa Mansur aliyemsaidia kuandika kiapo.
Was there any other staff member in that office?
I do not remember.
You were just the two of you.
Yeah. As we did that one, it was us. The two, we two.
Just two of you. Mr. Issa says that you signed two copies of the affidavit. Could that be correct?
It could be correct.
It could be correct. So the third one could be correct. Both of you appear to say that no fees were paid. Is that correct? Did you pay fees for this service?
I did not.
Kiplagat alilazimika kuelezea ni kwa nini aliamua kufufua madai haya mwaka mmoja baada ya mambo kuonekana kutulia, na ni vipi kiatu hicho kilimfikia jaji mkuu Willy Mutunga aliyekuwa anaongoza kesi ya kupinga ushindi wa Kidero.
Did Bidali tell you that he received your affidavit from the Chief Justice? Did he tell you that? Yes or no?
That one he told me.
He told you.
Yeah.
He got it from the Chief Justice.
Yeah.
Did you ask him where did the Chief Justice get your affidavit from? Did he?
We did not discuss that.
You didn't discuss that.
I did not ask.
Were it not for Mr. Bidali's visit to Eldoret, you would not have revived this matter. You had already stayed, do you want us to calculate? Over 1 year in Eldoret, mwananchi wa kawaida,
I would say honestly that his visit culminated in a series of steps and activities
that culminated to this.
to this.
Cha kusisimua zaidi ni kuwa Kiplagat alikana kuwahi kufika katika makao makuu ya CID nchini kutaka usaidizi kutoka kwa maafisa wawili waliofika hapo jana, Peter Kiptoo na Stanley Cheruiyot, ili aweze kupata kiinua mgongo chake cha shilingi milioni 30. Jinsi mambo yanavyozidi kutokota, ni wazi kuwa jopo hili lina kibarua kigumu cha kufumbua ni nani msema ukweli.
The minute one is caught lying once, it is practically impossible to know when they stop lying. Would you want to react to that as we wind up?
I would.
Yes, go ahead.
Anybody got lying once, be it me, be it a judge, be it yourself, applies equally.
Vikao hivi vinatazamiwa kuendelea hapo kesho. Francis Mtalaki, KTN Leo.